Mambo vipi brother?
Fresh fresh.
Kama kaa, labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi angependa kufahamu kwa majina na kwenye entertainment industry ni kitu gani ambacho unakifanya?
Dua. Okay, kwa majina mimi naitwa Mnyama F William, lakini katika jina la kisanaa sana wananiita Monster.
Monster.
Yes.
Okay. Monster ni nani sasa kwenye sanaa? Sanaa ipi ambayo Monster anaifanya?
Mimi ni choreograph dance.
Okay.
Yes.
Yeah.
Lakini vile vile pia ni manager wa Victoria House of Talent VHT.
Okay.
Yes.
Na Victoria House of Talent ina husika na au madansa peke yake ama kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ndani ya hiyo nini?
Victoria.
Ya Victoria.
Okay. Yes, yeah, nafikiri Victoria House of Talent ukishasema Victoria ni kanda ya Ziwa.
Yeah man.
House ni kama jumba, talent imecombine kila kitu.
Yeah, of course.
So pale tunafanya aina tofauti tofauti za sanaa, kwa mfano dance, model, miss, video vixen,
Yeah.
photoshooter, lakini vile vile tuna video production pale pale, na pia tuna mategemeo hapo soon tunakuwa tuna audio production.
Yeah. Okay.
Yes.
Kwa nini ulifikiria kuianzisha hii?
Victoria House of Talent kwanza takiwa ijue ni waasisi wa dance Mwanza.
Okay.
Nikisema hivyo hata King Fenya nafahamu pia alikuwa ni zao hilo pia. Baraka Da Prince, Mo Music, Marehemu Mochela, Eliki Msodoki, White Fish Entertainment kama namkumbuka, H Chris wa Badis Number.
Okay. Yeah, sure.
Yani ni zao la THT ambao lenyewe liko kanda ya Ziwa, labda niseme hivyo, ambapo zamani ilikuwa inaishiliwa na Jack Masamaki ambaye alikuwa anamiliki Mwanza Hotel na The Stone,
Okay. Okay.
ambaye alikuwa na share na marehemu Ruge Dar es Salaam THT. Kwa hiyo sisi tulipoanzisha hapa Mwanza tukawa tunashirikiana na wakina Msami wakiwa THT, wakina Muki, Islam, Molavu hivyo. Lakini mpaka sasa hivi nimebaki mwenyewe kwenye watu 800, nimebaki mwenyewe mnyama mwenyewe. Ndio maana nikajiita Monster.
Hey, of course mimi nimelipitisha Monster.
Asante. Yeah.
Unahisi kwa nini wenzio walipeperuka afu kabaki mwenyewe?
Nafikiri kipindi sisi tunafanya hivyo, kipindi cha 2008 mpaka 10, 11 hapo.
Yeah.
Ni muda sana ambapo tulikuwa tukidansi, hizi digital platform za media zilikuwa sio sana.
Kwenye mic. Sio pana sana.
Pana sana kama sasa. Kwa hiyo watu wakawa hawapati connection, watu wakawa hawapati connection za mara kwa mara katika kufanya shughuli zao ambazo tulikuwa tunajiendeleza za dancing na music, kuimba na nini. Wakawa wanakata tamaa. Ni kama alivyosema King Fenya hapo kwamba wasanii wengi wa kanda ya Ziwa, nitumie lugha, tunakata tamaa kwenye kile kitu ambacho tunakuwa Mungu ametupatia kipawa.
Okay. Yeah.
So mimi ni mmoja wa watu ambao wameshinda kukata tamaa katika misingi ambayo nimejiwekea, ndio maana mpaka sasa hivi nipo hapa.
Nakubali.
Shukrani.
Bwana, mimi nimelipitisha jina la Monster au sio, kutokea kwenye watu 800.
Yeah, watu 800.
Alafu amebaki tu mwenyewe, yuko tu pale au sio?
Mtaalamu mmoja. Yes.
Bwana brother, kwanza hongera kwa kitu ambacho unakifanya, lakini pia nimependa the way ambavyo ume maintain, au sio bana?
Shukran. Shukran. Yes.
Yes, tunaona pia una vijana ambao unawalea kama dancers na vitu kama hivyo. Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuishi na vijana kama hawa?
Kwa sasa hivi new generation niseme ni watu ambao wanataka mafanikio ya haraka sana. So hawajapitia misingi ya kuvumilia mpaka kuja kufanikiwa. Ila sasa wanapenda mafanikio ya muda mfupi, yani mtu apate hela afanye, lakini hataki kukiendeleza kile kipawa. Kwa hiyo wanakuwa na changamoto kubwa. Mfano mtu anaweza akaja akajiunga, unamsajili kwenye timu, baada ya wiki moja, wiki ya pili mazoezi anaacha.
Yeah. Do.
Unaanza kusikia labda yuko mtaani anafanya moja mbili tatu. Ni wachache sana. Kwa hiyo ni ngumu sana ku maintain vijana sasa hivi kuwa kwenye sehemu moja. Ni ngumu sana.
Au sio? Unawa inspire vipi sasa? Unawafanyaje yani, kwa sababu vijana unao hao.
Yes. Kwa mfano mimi kwenye timu yetu ya Victoria House of Talent tuna misingi ambayo sisi tulijengewa tangu zamani. Kwa mfano mimi na taaluma hii na kipawa kikubwa sana, ndio maana nilivyojua na nikajigundua na kipawa nikaenda nikasoma.
Okay. Yo. Okay.
Nikaenda Bomas of Kenya nikasoma pale, nikaenda Makumira University nikajiongezea, nikatumika Butimba hapo kufundisha masuala tradition dance, nafanya vitu vingi.
Okay. Okay.
Na dance michezo mingi sana. Kwa hiyo hiyo misingi ambayo mimi nimeipata pia najaribu kuwafundisha na wenyewe.
Nakubali.
Yaani unaambia kwamba level ambayo hii yupo Ni level ambayo bado hujakamilisha. Kwa unapokuwa unamjenga kila siku dance na bado wewe hujakamilisha, anakuwa anatamani akamilishe. Kipindi anatamani kukamilisha ni muda ambao anakuwa anafanyaje, unaenda.
Okay.
Kwa anazoea mazingira yale, na kitu kingine kumtafutia connection, inapotokea kazi unampeleka anafanya. Na kikubwa zaidi natumia mfumo wa kuishi kama familia sisi. Sisi tunaishi kama familia, ndio maana tunadumu muda mwingi yani.
Sawa sawa.
Tunatembeleana kwenye matatizo, shida na raha, tunasaidizana, tunaitana brother na brother and sister. Sasa pale Victoria House of Talent pia tuna madada ambao wanaumiza kinyama. Na jana pia walikuwa wanafanya kazi na Ruby.
Nakubali. Na Ruby.
Walikuwa na Ruby, next time wanakuwa na Christian Bella, kwa hivyo mashavu ni hayo.
Yeah. Bwana, ina noma, ni moja kati ya mtu muhimu sana kwenye entertainment industry ya Mwanza, au sio bwana? Umezungumza pia una wadada kwenye kikundi chako au vipi eh?
Yes. Yeah. Yeah.
Na kwa manage wa dada sio kitu poa, sio kitu rahisi, au sio?
Yes. Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Lakini nimekusikiliza pia unasema ni mtu ambaye una taaluma na vitu kama hivyo, so of course sio ngumu sana kwa sababu umekuwa umeishi hiyo industry kwa muda mrefu. Labda unawaambia nini wadada ambao wanahisi kwamba hii dancing, sijui modeling na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo labda kama ni uni na vitu kama hivyo?
Shukran. Kwanza natakiwa ukiwa na manage wa watu wa kike kwenye industry ya sanaa, unatakiwa upate mtu mwenye passion ya hicho kitu kwanza.
Okay.
Ukishaweza kumpata mtu mwenye passion, maana yake umewini kwa kila kitu. Kwa mfano, ukimpata mtu mwenye passion, ukimwaminisha kwamba hii kitu ni ajira, inalipa, inafanya inakusababisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kukupa connection, pia anaweza kuamini kwa haraka.
Yeah.
Lakini vile vile kwa manager watoto wa kike lazima kwanza kuna taratibu za kufuata. Taratibu ya kwanza ni kwenda kwenye familia ya wazazi wao, na kama kubaliana, mama anaelewa misingi yote, anaelewa future baadaye ya mwanae, na pia akishakukabidhi mtoto wake maana yake unakuwa umemaliza kila kitu.
Yeah. Yeah. Au sio? Bwana, haina noma sana. Naona time yetu inakwenda. Labda cha mwisho cha kuzungumza na watu ambao wanakutazama kwa sababu muda wetu kidogo ni mchache.
Shukran sana. Kwanza nishukuru VOT Media kuweza kutambua uwepo wa sisi machoreographer na pia madansa na wasanii kanda ya Ziwa.
Yeah.
Tuwashukuru sana, Mungu awabariki na muendelee, isiishie hapa. Lakini cha kuwaambia mashabiki wote wa sanaa kwa hususan upande wa Mwanza, tupeane support, tushirikiane.
Yeah.
Inapotokea kazi tufanye kwa weledi mkubwa, tuwaaminishe basi watu wa Dar, Arusha, Zanzibar kwamba Mwanza kuna location kali, kuna maproducer wakali, kuna madansa wakali.
Yeah.
Mimi siamini kwamba Moze wala Chino wala Injo kwamba wanafua dafu kwa madansa kanda ya Ziwa, ni never sana.
Yeah.
Ni ngumu. Sema ni platform ambazo wenyewe wapo zina nguvu, wanaonekana kwamba wanajua kwa wakati wao na muda wao na kazi yao, tuwapongeze pia, wanaleta changamoto hivyo.
Yeah. Haina no.
Lakini pia tuwakaribishe watu vya Victoria House of Talent, bado tunasajili.
Yeah.
Mpaka jana tumeongeza watu 14 na tunaendelea, sababu tunataka tuwe tuna watu wengi zaidi ya 100. Tukitaka mtu kufanya ngoma pale asihangaike kutafuta watu, anapata platform yote pale.
Yeah. Pale pale.
Yes.
Of course, manager pia najua unanitazama sasa hivi, natakiwa tufanye tour pia, tuwatembelee. Natakiwa tuje tupige kambi hapo, sio?
Karibu.
Tuzungumze, yani tufanye moja bonge la show tukiwa pale. Au sio bwana?
Karibu sana. Shukrani.
Yeah, bwana brother, big time. Asante pia kwa kuizingatia talent ya Mwanza. Bwana, niko na brother Monster. Of course imekuwa ni wakati mzuri sana. Mimi mwenyewe nimeenjoy kwa kitu ambacho amekizungumza hapa, lakini kwa kuwa muda wetu hautoshi, nadhani tutawatembelea ama tutampa ya time pia aje azungumze vitu vingi, aje na madansa pia tuzungumze naye kwa ukubwa zaidi.
Yes.
Brother, asante sana kwa sahihi.
Shukran.
Pamoja. Haina noma.